Mtazamaji wa Mbengo TV, ni siku nyingine tena tumekutana na Shehe Mwaipopo. Leo nina mada kubwa sana ambayo nataka nijadili na Shehe Mwaipopo. Ni kuhusu majini, mashetani, mizimu, uchawi. Ni vitu ambavyo mimi nataka nijaribu kuzungumza naye atupe elimu tuweze kufahamu mambo mengi, kwa sababu nimekuwa nikiona tu ana mafuta ambayo yanafukuza wachawi, yanatoa mashetani, mambo ya majini. Sasa nimetamani nijue chimbuko la majini yalitoka wapi, yakoje, mtu anajitambua vipi kama ana majini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niko na Shehe Mwaipopo, tutazungumza naye atupe elimu ya kutosha ambayo itatusaidia. Shehe kwema.
Kwema, nashukuru Mungu.
Mimi ni Mkristo, ndio maana nashindwa kuitajilia asalamu alaykum.
Ah, Mkristo, karibu sana ndugu yangu.
Yes. Asante, uzima upo?
Nashukuru Mungu ni mwema.
Okay.
Eh,
Sawa. Mimi nimekutafuta leo, nataka nifahamu, tupate elimu kuhusiana na majini,
mm, mm.
uchawi, mashetani. Nataka tupate elimu kidogo. Kwanza, unatofautisha vipi kati ya majini, mashetani, mizimu? Tofauti ni upi? Lakini pia je, majini ni nini?
Ah, jini ni nini? Jini ni kiumbe. Ni kiumbe kabisa, ila usiyemuona wewe, ila yeye anakuona.
Okay. Okay.
Na kuna watu Mungu kawapa macho ya ndani wanamuona jini.
Okay.
Jini ni nini? Jini ni kiumbe, shetani ni tabia.
Okay.
Hakuna kiumbe anaitwa shetani wala ibilisi.
Okay.
Ya ibilisi, shetani ni tabia.
Okay.
Ni sawa, mwana wote ni wanadamu, lakini unaweza kuwa mnyama kutokana na tabia zao za kinyama, za wizi, za ujambazi.
Okay. Okay. Okay.
Kwa tunaposema jini, jini ni kiumbe Mungu ameeleza ndani ya Qur'an.
Okay.
Sikuumba majini na wanadamu ili wapate kuniabudu. Kazi yetu ni kumwabudu.
Okay.
Sasa jini yule anamwasi Mwenyezi Mungu ndio anaitwa shetani. Na jini kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapomwingia mwanadamu huwa anatembea kwenye mishipa ya damu.
Okay.
Na ndio sababu jini anaweza kukuletea maradhi aina yoyote yale unayoyajua na usiyojua. Jini anaweza kaleta ugonjwa wowote, anaweza kuletea maradhi ya figo, anaweza kuletea maradhi ya kansa, maradhi yoyote.
Okay. Okay.
Na kwa asilimia kubwa ya wachawi, tunaposema uchawi, uchawi ni kazi ya shetani, sio ya Mungu. Na uchawi ni kazi ya uharibifu, na ndio maana kumloga mtu ni rahisi, kumtibu ni kazi. Wachawi wanaweza kukuloga siku moja, lakini kwenda kukutibu wewe ni shughuli. Sasa ushahidi uko wapi? Ni ndani ya Qur'ani yenyewe imeeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema Suleimani hakukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa kazi kubwa ya uchawi ni kufundishwa na shetani. Na ili wewe brother uweze kumloga mtu, kwa asilimia kubwa ya uchawi ni lazima uwe na jini. Uwe na jini ambaye anafanya taaluma ya kichawi. Mfano, unaposema wewe unakuja hapa kutembea ukiwa utupu wa mnyama na watu tusikuone, nani anayekuhifadhi? Anakuhifadhi jini, sababu jini haonekani. Jini ndio anakuhifadhi. Unaposema wewe unakwenda kuwanga, kuwanga ina maana ni mtu anayetembea usiku anaingia ndani ya majumba ya watu bila kuonekana. Hivi kwa akili ya kawaida wewe unaweza kuwa hivi usionekane?
Sio rahisi.
Ina maana yuko jini anaitwa jini tayara. Mwanadamu ameumbwa kwa udongo, jini ameumbwa kwa moto. Sasa moto unaweza ukawaka ukapenya hata kwenye shimo dogo sana, kwenye ncha hata ya nani, mfereji wa mlango. Jini anakuja hapo, kwanza jini anaweza kubadilika akawa mbwa, akawa nyenyele. Na ndio maana utakuta wale watawala wa zamani, washirikina wakubwa wanaochukua nchi kwa bunduki na nini na nini. Nchi moja nasikia hapa karibu, sitaki kumtaja, yule kiongozi wake ameshapigwa marisasi amekufa. Yeye alikuwa ni mchawi. Ilikuwa mkitaka kwenda kumuua mnakutana na paka anatoka nyau nyau, kumbe ndio yeye anatoka, nyinyi mnaona paka. Kwa maana nzima anahifadhiwa na jini. Jini anaweza kaja na wewe kutoka Marekani mpaka hapa, wewe ukaenda Marekani. Ukafika akakuacha nje, jini akaingia kama vile moto unavyopenya kwenye mlango. Akaingia ndani akafungua mlango, akampulizia mwenye nyumba akalala. Tukaingia ndani, tukakufanyia mambo yote ya kishirikina, tukaondoka. Lakini ina miiko, ni marufuku kuiba wewe mchawi mle. Ufanye cha uchawi kilichokupeleka, lakini usiibe hata shilingi. Mnaondoka. Hiyo ndio kazi ya jini tayari.
Okay.
Ya analeta uchawi.
Na kuna majini wa ndani ya nyumba, kama mfano Subiani. Subiani na jini mgani anaitwa Umu Subiani. Umu Subiani ni jini mbaya. Akikuingia jini huyu ni jini wa maradhi tu. Yaani hakuna hata siku moja utakuwa mzima. Kila ukilala hivi mara malaria, mara homa, mara kichwa, mara tumbo, mara mgongo, mara kifua, mara miguu inakufa ganzi. Umu Subiani huyo. Na unaweza ukamaliza washirikina wote usipone. Sasa ni jini ambaye anaishi kwa machale makubwa sana. Ukienda kwa tabibu au ukienda kwa shekhe, yule jini anabaki nje, anakimbia mpaka nyumbani kwako. Utapewa tiba hapo, utaombewa. Then ukimaliza kuombewa, ukirudi nyumbani anakuingia tena, wao mume wangu anaweka. Kwa hiyo maisha yako yote ni maradhi tu. Maisha yako yote pesa inakwisha kwa tabibu, kwa waganga, mpaka utasema waganga waongo, waongo, sio waongo. Tatizo yule anayekutibu ajue anakutibu nini, yule tabibu. Mfano hata hospitali brother, unapokwenda kwa daktari lazima akupime, akijua una malaria akupe dawa ya malaria, kwa sababu si kila homa ni malaria. Sasa haiwezekani anakuja mgonjwa kwako wewe shekhe, kila mgonjwa anapewa tiba ya ugonjwa mmoja. Haiwezekani. Lazima ujue huyu ana jini gani. Lakini kiboko cha majini na uchawi na mambo yote ni mafuta haya, alielekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio mimi, Mungu ndio kaelekeza. Haya mafuta ni very very expensive. Hii ni mafuta ya zeti zeituni. Hii ni nusu lita. Kama utapiga atakuelekeza duka moja inauzwa shilingi 100,000 nusu lita. 100,000, kwa sababu dini wanaiuza hivi. Hii inatoka Spain. Huku kwetu Afrika na duniani yako mafuta kama haya yameandikwa olive oil. Yanatoka, no, hii haitoki Spain. Hii inatoka Palestina, sole. Huku Afrika zinakuja zinazotoka Spain na Italy. Na zimeandikwa kabisa. Na pembeni zina picha zimechanganywa na mafuta ya alizeti. Ile sio tiba. Ile ni kwa ajili ya kula chakula kwa watu wenye pressure, wenye cholesterol, ili wapate ladha ya mafuta wanatumia yale. Mahoteli yote yanatumika yale. Sasa yale mafuta dawa ambayo itakuwa mtu ayatumie ni haya. Unaweza ukafua nguo ukaweka kidogo, nguo yako itoke inanukia mafuta haya. Hakuna shetani anaweza kukuingia.
Kwa hiyo haya yanazuia mashetani.
Yanaziwia mashetani. Na tunaiweka kwenye chupa kama hizi. Ukipata chupa kama hii tunaiuza hapa shilingi 20,000. Na ninawaambia watu kwamba sisi hatuuzi mafuta, tunatoa kama tiba. Ni huduma hii, sio biashara. Hii chupa moja ni shilingi 20,000. Hiyo 20 yako ndio unatuchangia, tunakwenda kununua mengine kama haya, tunawaletea watu wanaweza kupata afueni. Dar es Salaam tupo Magomeni Kagera. Njoo Magomeni Kagera, shuka pale kwenye petrol station ya Oilcom. Petrol station ya Oilcom pale Kagera. Tunafungua saa 4 asubuhi, tunafunga saa 11 jioni. Ukifika hapa utatukuta, tutakupatia mafuta. Na ni bora unishauri, Sheikh Mwaipopo, mimi naumwa, kama upajui lakini tupigie simu. Kama unapajua njoo tu. Watu wa mikoani tunawatumia kwenye mabasi. Watu wa Ulaya na Walabuni tunatumia kwa DHL. Na ni kwa mpya angalizo moja, kuna watu wengine wanasumbua sana. Mtu hajajipanga anakupigia tu simu, kumbe simu anayotumia ndio anataka kutumia mwenzake anayehudumiwa. Sasa kwa watu wa Tanzania msitumie WhatsApp. WhatsApp hiyo atatumia watu wa nje ya nchi. Nje ya nchi tumieni WhatsApp. Na chupa moja ni bora uniambie, Sheikh, mimi najisikia kadha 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 kadha, ndio nitakupa ufafanuzi kwamba utumie chupa mbili au tatu. Sasa labda kidogo nisome kidogo hapa dalili. Hiki ni kitabu cha tiba kimeandikwa na wanavyuoni wakubwa duniani.
Sawa
Nisome dalili za mtu aliyeathirika na shetani, atakuwa anajisikiaje? Akiona hizi dalili basi aje. Nitasoma leo dalili 10, tutalizika na hizo, na siku ukipata nafasi, ndugu mwandishi, njoo nitaendelea kukupa uone.
sawa.
Inasema dalili za mtu aliye na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Yaani dalili za mtu aliyekuwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili.
Ndani ya kiwiliwili.
Kwa hiyo shetani kwa mujibu wa historia hii anakaa ndani ya kiwiliwili cha mtu. Unakuwa mtu unasikia mabega yamekuwa mazito, mgongo unauma sana, moyo unakwenda mbio, kichwa kinauma kila siku, kitibiwa kiponi. Mikosi, nuksi zinakuwa tu kwako.
Ufa ufi cha moto unakiona. Sasa sikiliza. Dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini ni hizi. Dalili ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Hii ni dalili ya kwanza ya mtu aliyekuwa na shetani au aliyelogwa. Lazima utakuwa na dalili hii. La sio zote, mojawapo ukiwa nayo ujue tayari umeshaingia kwenye mfumo huo. Na kuna watu wanatumikishwa na wachawi usiku na hajijui. Akiambiwa ni mchawi anakataa. Na kuna mzazi anaweza akachukiwa hata na watoto wakamwita mchawi, kumbe sio mchawi, anatumiwa na jini wa kichawi. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Tumbo linakuwa chini ya kitovu. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili ya nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali sana unakuwa unayasikia kwenye miguu au kwenye mwili. Hii ni dalili ya mtu aliyelogwa au aliyeingiwa na shetani. Na tunaposema hivi hatuna maana ya kutisha watu. Kuna watu wanafikiri sisi tunakuja hapa kutisha watu au kushawishi waje tuwatibu watupe hela. Watu wengi sana nimeangalia Afrika tunafikiri hivyo kaka. Na Mungu atulinde na tusimamie tusifike huko. Tusitumie matatizo ya watu kuwa mitaji kwetu. Ni dhambi na ni dhuluma. Dalili ya tano, unakuwa unasikia kizunguzungu. Hii ni dalili ya mtu aliyeathirika na shetani. Dalili ya sita, kuumwa tumbo sana akina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu chache sana au nyingi sana wakati wa siku zake mtoto wa kike. Dalili ya saba, akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu na hilo tendo la ndoa. Mtoto wa kike anapofanya jimai au tendo la ndoa anasikia maumivu makali sana sehemu za siri na anakuwa hana hisia yoyote, anafanya tu kwa kujilazimisha. Hii ni tatizo. Dalili ya nane, unakuwa unasikia vitu vinatembea mwilini. Dalili ya tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu ya kimsingi yoyote.
Unalia bila sababu.
Unalia bila sababu tu, bila sababu yoyote. Si uzito wa mwili, kama umebeba mzigo mzito. Dalili ya 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha bila kuachwa bila sababu yoyote. Yaani mnakuwa kila siku nitakuacha, niache, naondoka, ondoka, bila sababu yoyote. Ni wazi mmeshaingiwa nyinyi na shetani wa kijini. Dalili nyingine ya mtu aliyeathirika na shetani au aliyelogwa ni kuwa na hasira sana, na hasa unapofika nyumbani kwako. Unakuwa na hasira sana unapofika nyumbani kwako. Ukisalimiwa salamu aleikum, nimesikia na wewe bwana, kila mara salamu salamu salamu, kama ni shibe mbona wewe ushibe? Ni wazi kwamba wewe una shetani wa kijini. Dalili nyingine ni mtu kuwa unasahau sana. Hata funguo iko mfukoni ya gari unasema iko wapi funguo? Hii humu kumbe nilikuwa nimesahau. Dalili nyingine ni kuchukiwa na watu bila sababu ya kimsingi, kuambatwa na madeni yasiyokuwa na maana. Wewe ukikosa kwenda kukopa watu wakukopeshi, ila wewe ukipata unatoa pesa bila hesabu yoyote. Hii ni dalili brother ya mtu aliyeathirika au aliyelogwa na aliyekuwa na shetani wa kijini. Na Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Sasa utajitoaje, utajifanyaje mwili wako ili ukae sawa? Kuna watu wanakuja hapa ndugu yangu wanailizi kabisa. Na wakata ilizi hapa. Na kuna watu wengine wanaloga mpaka watoto wao. Kama vile wewe ndugu yangu, mama yako au anakuloga au baba yako. Walikuja hapa familia nzima ya watu kama watano hivi. Kumbe mama ndio mchawi analoga watoto. Sisemi kwamba wazazi wenu wanakulogeni, huo ni hiyo ni ramli, itakuwa ni uchonganishi. Tena anayemuishi mzazi wake mchawi, wallahi ajiangalie sana, yuko salama. Msipende kuwaishi wazazi wenu wachawi. Huyu mzee alikuja humu ni mchawi kumbe. Kaja humu kafikiri uongo, kashika mafuta ameanguka hapo, alijisaidia hapo, ajanduka. Akiamka kajisaidia hapo. Watoto wakatamaki, nikamwambia hapana, mwacheni, ni mzazi. Acheni msifanye chochote. Bahati nzuri watoto kuona salisali sawa tano wengine wakanielewa, wakasikia. Lakini walipofika nyumbani mama akapiga simu akaniambia ukweli. Akasema mwanangu, mimi uchawi kweli ninao. Nilirithishwa na baba yangu. Lakini roho inaniuma. Tafanyaje? Nikamwambia kautupe. Nikiutupa nitakufa. Nikamwambia bora ufe ukisimamia haki kuliko kuishi ukiwa unatenda maovu. Yule mama akasema nitautupa. Sasa I don't know, sijui kama kautupa. Kwa hiyo na huu uchawi, watu wasifikiri kwamba uchawi labda mpaka mtu awe mzee sana.
Siku hizi hata vijana wachawi. Wachawi.
Stop.
Naam.
Kimeanza kufanya fanya hivi.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nachotaka niseme kwamba uchawi uko, watu wanaumia. Na kuna watu wanamiliki mpaka pesa za kishirikina. Pesa hizo zipo za kichawi. Kuna watu wanageuza watoto wao kuwa manondocha, Mungu atulinde. Kuna watu wana mambo ya ajabu majumbani, Mungu atulinde. Kwa mimi niwape nguvu, niwape moyo watazamaji, yoyote mwenye maradhi, yoyote mwenye maradhi ya kishirikina, anaishi ana mikosi, ana manuksi ndani ya mwili wake, basi mafuta haya yatamsaidia sana. Tena kwa kiwango kikubwa, anakuwa anapaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kuna wengine watoto usiku wanalia sana ndani, wanalia sana watoto, wakienda shule hawaelewi. Siku moja nilikwenda Mombasa, Kenya, pale Marikiti, baadaye akanichukua jamaa mmoja akanipeleka nyumbani kwake. Alikuwa anakaa Nyali, pale Mombasa kuna eneo linaloitwa Nyali. Akasema bwana, huyu mwanangu mimi ni Mungu ajalia na maisha, huyu mwanangu kamaliza standard 8, darasa la 8. Siku moja nimemtuma namwambia nenda dukani ukaniletee kibandani ukaniletee gazeti. Huyu mtoto akaenda, nikamwambia nenda ukaniletee magazeti, gazeti la tarehe 8. Akaenda mwenye gazeti akamkuta, akamwambia gazeti la tarehe 8 limekwisha, yamebaki ya tarehe 4 4. Akarudi mbio. Akamwambia baba, tarehe gazeti limekwisha tarehe 8, yamebaki la tarehe 4 4. Nikamwambia basi nenda ukaniletee sukari. Pita banda la sukari, uchukue sukari kilo 1 ulete, na uende sehemu ya pili ukaangalie gazeti nyingine tarehe 4 4.
Tarehe 8.
Tarehe 8. Akaenda mtoto. Kafika dukani, baba amenituma sukari. Kakutuma sukari kilo nusu, kanituma kilo 1. Mwenye sukari akamwambia bwana, hapa sukari ipo, lakini leo tumefunga nusu nusu tu, tumeweka kwenye package. Yule mtoto kichwa chake kibaya sana. Akarudi mbio kwa baba, baba, nimekuta pale hana kilo ila amefunga nusu nusu. Baba akamwambia mwanangu, hujui nusu na nusu ni kilo, si ungechukua mbili? Akarudi mbio. Baba amesema nipe nusu nusu mbili, akampa. Kaenda banda la gazeti. Wewe ulisema gazeti hapa tarehe ngapi ngapi? Akamwambia hapa tarehe 4 4, la tarehe 8 hakuna.
Nipe.
Akamwambia niite mawili. Yule mtoto karudi nyumbani, akamwambia baba, magazeti haya hapa.
Soma yote.
Mwanangu, mbona Yesu baba ulisema 4 na 4 ni 8 na nimechukua mawili ni 8. Baba yake akaona huyu mtoto labda ni kilaza. Akamfanyia utafiti yule mtoto mzima. Kumbe tatizo yule mtoto ana shetani. Yule baba amempeleka mpaka shule nzuri ya kitajiri, kampeleka madrasa, haelewi. Kumbe yule mtoto ana shetani. Hata watoto wengi sasa hivi tutawalaumu mashuleni. Wengine akiamka asubuhi mtoto anaanguka. Wengine ukiambia amka nenda shule, usingizi mzito ndio unamuingia, kumbe amekojolewa na shetani sikioni. Asubuhi haamki kabisa. Hata ukiambia nenda kasali, asali. Kwa matatizo haya yapo. Acheni kutumia mambo ambayo yako kinyume na sheria ya kidini. Tutakupatia mafuta haya, zeti zetuni, utapaka, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwili utakuwa vizuri. Na hii mafuta ukiweka hata ndani ya nyumba yako, shetani haingii wala mchawi haingii. Kwa hiyo na wale wafanyabiashara wengine wanafanyiwa uchawi hata kwenye maduka yao. Mtu ana duka lakini anashinda kutwa nzima hauzi. Kumbe tayari wameshaweka kitu kibaya mlangoni, mtu akija anaona duka limefungwa. Na wengine anauza lakini pesa haioni. Kumbe kuna jini wa chuma ulete, anachukua pesa anapeleka kwa watu. Weka kwenye drawer yako mafuta haya, hakuna mtu atachukua tena hiyo pesa yako. Mimi nikushukuru sana ndugu mtangazaji, Mungu akubariki, kwani mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi, ndio mwisho wa kipindi. Na kuomba tena usichoke kuja kututembelea ili tupate kubadilishana mawazo. Mungu akubariki.
Shukrani sana.